Naitwa Jesse Maimatha.
Yeah.
Maimatha.
Maimatha mwenyewe. Sawa sawa. Leo umekuja kwenye Miss Tanga 2019. Ni kitu gani cha kipekee ambacho kimekuvuta mpaka wewe kuja hapa?
Viko vingi, Tanga raha, si umeona?
Yeah. Yeah.
Yeah, of course, na kingine ni kutoa support.
Yeah.
Ya mimi ni MC ambaye ukinibook ukanipa tarehe yako na iheshimu.
Yeah.
Na ndivyo ambavyo kamati ya Miss Tanga imefanya hivyo. Na mimi nimewaheshimu.
Sawa.
Okay. Maimatha, wewe ni mtu ambaye unaendesha shughuli nyingi sana.
Sana.
Kati ya shughuli ambazo umewahi kuendesha, ni kitu gani ambacho umekikuta hapa iko tofauti na sehemu nyingine ambayo uliwahi kwenda?
Hapa wastaarabu wengi.
Yeah.
Wastaarabu wengi, watu wako smart, watu wananukia, raha sana.
Sawa, na kati ya hili ni tamasha lako la ngapi kuhudhuria? Ni finali yako ngapi ya Miss ama Miss ambazo zinaendelea?
By the way, mimi nilibahatika kuwa MC pia wakati ule Chuchu anashiriki Miss Tanga.
Yeah.
Akaibuka kuwa Miss. So imagine miaka mingapi sasa? Kwa hiyo miaka karibu 8, 9, 10 na kitu if I am not wrong, ila sina uhakika. Yeah.
Sawa.
Kwa hiyo nina kumbukumbu nzuri sana na Tanga.
Kwa hiyo kumbukumbu yako ambayo umeniambia inamaanisha story nyingi sana utakuwa unazifahamu za mamisi. Kuna stories zinasema kwamba baadhi ya mamisi wanakuwa wanapangwa. Vipi kwa upande wako unaliongeleaje?
Hawapangwi.
Yeah?
Tena kama kuna mamisi wananitazama alafu wanashiriki.
Yeah.
Bwana we, yani wafanye mazoezi vizuri kwa sababu hakuna misi anayependelewa.
Yeah.
Yeah. We onyesha kipaji chako, fanya kile ambacho unaambiwa. Everything will go well.
Sawa.
Hivyo.
Lakini kuna watu wengine pia wanalalamika kwamba zawadi kama haijaonyeshwa hivi, na hicho ni kitu ambacho kinafanya watu wanakuwa kama hawana ile mizuka ya kujua zawadi ni zawadi gani. So kwa upande wako unaliongeleaje zawadi kutokuonyeshwa mpaka sasa hivi?
Hata stage kuwekwa pale, sisi kuwa hapa ni zawadi tosha.
Yeah.
Kikubwa tunataka tutambue Tanga katika wasichana nani ana kipaji. Tunataka tuone nani ana kipaji, nani anaweza akaiwakilisha Tanga. Lile taji tu ni zawadi kubwa sana.
Sawa sawa. Kwa watu ambao wamemisi labda leo ungependa waambie nini?
Hawa wamekosa show kali.
Yeah.
Okay.
Yaani
Swali la mwisho ningependa kuliuliza, Chuchu ndo ambaye amesababisha mpaka haya mambo kuwepo hapa leo. Yes. Ni sehemu gani ambayo unaona wewe ametisha sana? Yaani upande upi ambao unaona Chuchu hapa kama amekomesha? Yeah.
Bwana, Chuchu ana kichwa, Chuchu ana kichwa.
Okay.
Ametutoa wadaa wengi, hatujatimia wadaa, utatuona tunajaa hapa.
Yeah. Na usio amekuja kwa love tu, lakini ama ile ameweka kijimchongo kidogo.
Yaani kwa mchongo lazima, kwa sababu hii ni kazi kama zilivyo kazi nyingine na naheshimu.
Yeah. Sawa sawa. Okay.
Okay. Kwenye ratiba ilisemekana kwamba Ben Kinyaia ni mmoja kati ya watu ambao watakuwa pia ni sehemu ya kuhosti.
Bwana harusi ndio.
Yes, yeah. Ni bado iko hivyo hivyo au kuna mabadiliko?
Ya kwamba yupo anakuja tena, he calls me, anakuja, yupo tayari kashaingia
Ben Kinyaia ni mmoja kati ya watu, yupo, ni mmoja kati ya watu ambao
Yeah.
Tanga.
Yeah. Okay, sawa. Asante sana kwa time yako.
Yani leo ni show kali.
Yeah, tumetoka Dar mpaka kuja hapa Tanga. Hivi niambie kitu gani ambacho kimekuvutia sana mpaka kuja kwenye Miss Tanga 2019 kutokea Dar mpaka Tanga?
Kwanza ni ukaribu wangu mimi na Chuchu.
Yeah.
Alafu pia nilihisi kwamba mpaka ameamua kuniita mimi kwenye hii event, that means kwamba amehitaji uwepo wangu, na hiyo ni heshima kubwa kwa sababu wako wasanii wengi, why me? Kwa hiyo kwanza najisikia raha kuwa nyumbani, alafu for the first time ndio leo nakuja kushuhudia mashindano ya Miss Tanga nikiwa siko jukwani. Mara mwisho niliyashuhudia mashindano nikiwa jukwani. Yeah.
Sawa, kuna story watu wana discuss kwamba mpaka leo hajaonyesha zawadi ambayo watu wanaigombania. So kwa upande wako wewe unaliongeleaje hili swala?
Na nahisi ni vizuri Chuchu amejaribu kuja na mfumo wa kufumba. Unajua watu wako tuna mafumbo eh. Kwa hiyo ni kazi kwako wewe kuja kuyafumbua yale mafumbo.